Rais William Ruto amemsifu mkuu wa majeshi marehemu Jenerali Francis Ogolla akisema kuwa alifanya mabadiliko makubwa katika kipindi kifupi ambacho alihudumu katika wadhifa huo. Rais aliyasema haya kwenye hafla ya heshima za mwisho kwa Jenerali Ogolla, hafla iliyohudhuriwa na viongozi tofauti tofauti. Yvonne Kemuma anatupa taarifa kuhusu jumbe za heshima kutoka kwa viongozi waliohudhuria.
Wakati wa hafla ya kutoa heshima kwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla mapema hii leo katika ukumbi wa Ulinzi Sports Complex, viongozi mbalimbali wamezidi kumwomboleza na kumkumbuka jenerali kama mtu aliyekuwa na dhamira kuu kwa kikosi cha majeshi. Katika hotuba yake, Rais William Ruto alikumbuka mchakato kabla ya kuapishwa kwa Ogolla kama jenerali mkuu wa majeshi na baada ya jinsi jenerali alifanya kazi wakati wa mhula wake.
I had made a conscious, deliberate decision that we were going to take a different trajectory as a country, where merit, professionalism, and competence must come before ethnicity.
Mwanawe Francis Ogolla, Joel Omondi Rabuku, alimkumbuka baba yake kama mtu mkarimu, akisema kuwa usalama na ustawi wa nchi ya Kenya ulikuwa wa umuhimu mkuu kwake wakati alipokuwa akifanya kazi yake. Katika hotuba yake, Joel alikariri jinsi baba yake alipenda kusoma na kucheza golfu. Vilevile aliwarai wanajeshi waliosalia kufanya kazi na kumaliza uhalifu na kudumisha usalama nchini.
Firstly, you've heard from Bishop Lele about his love for God. Somewhere in that helicopter wreck is his Bible, which was his most precious possession. Anyone who worked with him in DHQ, MAB, Lab, wherever, can attest that he always had a Bible with him. And I am hoping they're able to retrieve it from the accident. I'd want to keep it as a memento.
Kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga katika hotuba yake aliwarai Wakenya kuzidisha umoja na kukomesha ubaguzi wa kikabila, akizidi kuirai serikali kufanya uchunguzi ili kubainisha chanzo cha ajali hiyo. Vilevile aliitaka serikali kukagua upya vyombo vya usafiri vya wanajeshi.
He showed that he loved his country and he was prepared to serve and die on behalf of his country. We take comfort in listening to his son talk about him. And when I saw Joel talk there, I said, this is a case of the general is dead. Long live the general.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alimkumbuka kwa ukarimu wake akisema japokuwa jenerali alikuwa mtu aliyekuwa na msimamo, vilevile alikuwa mcheshi na wote waliotangamana naye.
General Ogolla, despite being a very tough general and commander, who is celebrated for his various accomplishments, was also a very humorous man. He was full of very good jokes, and many a time in tense situations, he would make everybody feel comfortable.
Gachagua alisema kuwa ni huzuni kuwa jenerali aliaga dunia akijaribu kusuluhisha matatizo yaliyoikumba taifa. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.